Habari zenyu lakini hamjamboni, na kwa wale ambao wananishinda umri, shikamoo. Mimi hapa kwa majina naitwa Michelle Nanzala. Kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili, naweza jaribu Kiingereza. Jina, okay, my name is Michelle Nanzala. Yeah, nimeenda shuleni na nimesoma primary, nimesoma secondary na nikaenda campus. Kosa ambayo nilichukua usijali, lakini mimi ni mfanyikazi. Nafanya kazi, napata mshahara wangu. Hata angalau hata kama ni kidogo au mingi au katikati, pesa haitoshi. Nashukuru Mola kwa kunijalia, kwa kunisaidia, nimesoma mpaka wakati huu, nimepata kazi. Si ni lazima tumshukuru Mungu. Aha, mimi hapa, mimi ni mama. Na huu mama wangu, nasema mimi ni mama maanake nina watoto. Nina watoto watatu. Ambapo mmoja ya kwanza ni mvulana. Na huyu mvulana yuko form 1 sahihi. Nimemjoinisha form 1. Na huyu mvulana wakati wowote utasikia, "Oh ma, wajua kesho sijui ni visiting day." Mimi huyu hata kama nina biashara gani sitaki mtoto wangu ahuzunike shuleni. I must have time for my kid. Kama tu hizo enzi zile ukidate na baby wako amwita baby baby, unafaa umchukulie time na mimi kila saa unataka umchukulie time yeye. Hivyo hivyo ndio unafaa umchukulie time mtoto wako. Umchukulie time kama mama, mama ambaye anaheshimika, mama ambaye anajipenda na anajikubali. Nikiwa hivyo naonekana mdogo, maanake mimi mwenyewe najimaintain. Najimaintain ili watoto wangu nao akiniona kama mtoto wangu msichana ambaye sasa yuko class 7, akiniona aseme, "Ah, mimi tena navaa hii nguo bagi bagi hivi, hata mamangu huvaa." Ah, mimi mwenyewe najimaintain vizuri sana. Ukiangalia hii ni sweta, kwa sababu sasa ni usiku na kuna giza, kuna baridi. Ndio ni giza iko, lakini pia kuna baridi. Sasa lazima nivae sweta. Eh? Si ati ukiwa mama wavaa nguo kubwa kubwa. No, you just look like a working class woman. Okay. Si kila mtu ana huo uwezo, lakini bora ni mama, bora unajiheshimu na hauvai vitu ambavyo vinakuja juu sana, ambayo mtoto akikuangalia anajifunza tabia mbaya kutoka kwako, hiyo ni mbaya. Kama mama wafaa uwe role model. Wako role model kwa watoto wako, wako role model kwa watoto wa jirani, wako role model kwa watoto wote. Kama wewe ni mama, usiwe tu mama watoto wako peke yake. Wewe unajichukulia mama ili watoto wengine huku nje pia wakikuwa na waseme, "Mimi nataka nikuwe mkubwa, nakuwa kama mama nani, nitakuwa nalea watoto wangu kama mama nani, nitakuwa hivyo." Sababu uko role model kwa hawa watu, kwa sababu kila mzazi si role model kwa watoto wake.